Wengi, lakini msinielewe makosa.
Chelsea wote wawili.
Mimi nimesema muasisi wa klabu, sijasema klabu yenyewe wala wachezaji, isipokuwa huwezi kusaini contract ya Manchester United mpaka usaini mambo ya Freemasonry. Huo ndio ukweli. Hata klabu ya Chelsea huwezi kusaini contract mpaka usaini contract ya Illuminati. Hiyo ni lazima. Sasa uwe utaenda kuabudu, hutaenda, lakini umesaini contract. Kuna fedha fulani zinatolewa, zinaingia kwenye chama chao, umewapa nguvu, basi utaenda kuabudu na wao, hutaenda hiyo. Lakini mi nazungumzia waasisi wa hizo klabu, waasisi. Hata hiyo Manchester City, huyo Mwarabu ni Illuminati. Mansuri bin Zaidi Suleiman, kaka yake ndio mwenye shule ya bin Zaidi pale Bombolulu, inaitwa Sheikh Zaidi. Mansuri ni Illuminati anayemiliki klabu ya Manchester City. Hii si kitu siri, hii ni kitu iko wazi. Hata aliyekuwa Prime Minister wa Palestine aliyesomea civil engineering kule Cairo, Misri, pia alikuwa ni Freemasonry. Baadaye alipoanza kuwageuka devil worshiper, walimpiga bomu. Alikuwa anaitwa Yasser Arafat, alikuwa ni Freemason. Mwingine ni King Fahd wa Saudi Arabia, aliyekuwa rais wa Saudia, alikuwa ni Freemason na yeye, licha ya kuwa amechapisha Qurani nyingi na ametoa, lakini alikuwa ni Illuminati pia. Mpaka saa hii utawala wa ukingi ulioko Saudia ni utawala wa Freemasonry. Saudia imestiriwa na Maka na Madina pekee, Maka na Madina tu, lakini hiyo serikali iliyoko Saudi Arabia inaendeshwa na Illuminati, kama wewe una habari. Na ndio maana walibadilisha ile nchi jina, haikuwa inaitwa Saudi Arabia. Maka ilikuwa inaitwa Hijaz, Madina ilikuwa inaitwa Yathrib. Nani aliyekuja kubadilisha Hijaz na Yathrib? Devil worshippers wa British. Hiyo ni historia mrefu, vita iliyotokea mpaka sasa wakachukuliwa familia King Saudi wakawekwa hapo ili waendeleze vile wao wazungu wanataka. Ile historia mrefu. Kwa hivyo sisemi katika madai ati ni Wakristo peke yao, hata baadhi ya Waislamu wako, lakini wanajificha, lakini Wakristo hawajifichi. Mtu kama Pope mzima John Paul wa pili anaonesha satanic sign live mbele ya watu, anaonesha the Illuminati sign, sign ya pembe mbili za maluni, tena live mbele ya watu, na wewe ni kiongozi mzima wa dini. Haya, tuje kwenye makanisa. Makanisa yote ni branchi za Freemason yote, kuanzia SDA la hawa. Kanisa la SDA halijaanzishwa na Yesu wala Musa wala Muhammadi. Kanisa la SDA kwanza likianzishwa halikuitwa SDA, lilikuwa linaitwa The Sabbath Church. Mwenye amelianzisha ni mkulima mwanamume. Katika zile 52 states zimetengeneza United States of America, kuna jimbo moja linaitwa Michigan. Mwaka wa 1840 palizuka bilionea wa mashamba, jina lake anaitwa Mr. William Miller, ndo alianzisha church inaitwa The Sabbath Church 1840. Likaenda likiyumbayumba yeye. Ilipofika 1863 William Miller akapata wageni watatu, akafikiwa na Helen Gabriel White, James White na J.N. Andrew. J.N. Andrew akamwambia William Miller, hili kanisa wewe unalipeleka kijinga, aliko hata registration halina certificate, wacha tuandike minutes, tufanye registration, tupate msaada kwa serikali. Wakaandika minutes, ndo wakahama from the Sabbath Church kwenye minutes wakahamia jina Seventh Day Adventist Church. 1863 ndio limekuja kuwa registered mpaka wa leo. Kwa hivyo ni kanisa limeanzishwa na Wamarekani wanne. Sasa wewe utapinga upinge nini? Niambie, kanisa la Sabato limeanzishwa na Mungu na Yesu, ati kwa sababu siku ya Sabato Mungu alistarehe, kwa hivyo mnasema ndo alianzisha kanisa. Kwa kweli itakuwa hata akili hazifanyi kazi sawa sawa. Ukija kwa kanisa la New Apostolic Church limeanzishwa mwaka 1882 Canada, na mzungu anaitwa William Popak. Haya, kataeni, semeni ni Yesu. Takbiri. Kataeni, semeni kwamba ni Yesu. Ukija kanisa linaitwa Anglican Church, liko hapa Nairobi, Limeanzishwa mwaka wa 1532, 1533 kule London, na mwanzilishi alikuwa ni kingi wa Uingereza anaitwa King Henry. Na King Henry akianzisha kanisa hili, ye mwenyewe alikuwa ameoa mume mwenzake. Na ndio unaona kanisa la Anglican England wanaruhusiwa wanaume kwa wanaume kuoana ndani. Kataeni, niwatolee gazeti ya Nation. Kataeni. Uongo, uongo nini? Na nyinyi wote mlikuwa mnaona hapa. Jim Robinson, kasisi mkuu wa kanisa la Anglican Diocese ya Hampshire ya kule United States, alioa mwanamume mwenzake mwaka 2002. Huyo mwanamume aliyemuoa anaitwa Jeffrey Jones. Jim Robinson aliulizwa, where is your wife? Wewe umekuwa kiongozi wetu kanisani, mbona hatukuoni na bibi? Akamwambia, next Sunday I will come with my wife as a church. I promise, okay? Kanisa likasema okay. Jumapili ilipofika akaja na mke wake, akamweka benchi la mwisho, akahubiri Jim Robinson, alafu akamwambia, as a church I promise you that today I come with my wife. Do you remember my promise? Wakasema yes. So do you want to see my wife now? Yes. Akasema, my wife, please come in front here. Likazuka pandikizi la dume, alafu lina misuli, limevaa kinyasa, limepaka rangi ya mdomo, linakuja namna hii. Ni mwanamume bwana. Likaja mpaka pale mbele, hello, how are you as a church? Robinson akamwambia kanisa, she is my wife. Kanisa likashangaa, akaulizwa hii ni nini hii? Mbona unafanya vitu mbaya? Akaambia Holy Spirit promised me to do this. Ati Roho Mtakatifu alimwahidi, yeye alimwahidi Roho Mtakatifu atafanya hivi. Akaoa mume mwenza. Na ndio unaona Anglican Uingereza, ukitaka kuoa mume mwenzako unaenda kwa reverend, unajieleza, unapangiwa siku ya sherehe, na kama ni kuoa mwanamke kanisa halidhamini. Lakini kama unaoa mume mwenzako, church ya Uingereza inasimamia harusi. Tena unasimamiwa kila kitu. Hapo vyombo vya habari vinaletwa, padri anakuja anakufungisha ndoa, alafu anakupa na cheti hapo kwa hapo. Haya, kataeni, semeni ni Yesu alianzisha Anglican. Semeni hey, tusikie. Ukija kanisa la Katoliki ndio lina historia mrefu, hilo kwanza ndio serikali. Serikali zote za dunia ni hapa. Sasa wewe huwezi kutuambia ndombolo mlizozipiga leo, tuambie Yesu alikuwa Mkristo alienda kanisani. Huo ni uongo ndugu. Ndio maana tangu juzi niliuliza wapi aya Yesu alienda kanisani? Hakuna na hamujanipa. Waislamu takbiri. Takbiri.
Allahu Akbar.
Sasa jambo la kusikitisha ni kwamba hii ni dini ya ushetani nyuma ya pazia. Poleni. Poleni wa Kristo. Ukristo ni dini ya ushetani nyuma ya pazia. Kwa sababu huku kwa Ibilisi live kuna rege na huku nako kuna rege, lakini ile ili ikubalike inaingizwa rege ya Yesu. Huku kuna ndombolo, huku nako naambiwa kuna ndombolo lakini ya Yesu. Kule baa kuna pombe na huku nako pombe iko, lakini inabadilishwa jina, inaambiwa hii ni damu ya Yesu. Kule baa wanaingia wanaume na wanawake mchanganyiko, hapa napo mpango mzima ni huo huo. Sasa kuna tofauti gani hapa na kule? Habari yako bwana, njoo. Wewe ni mtu mzee. Sasa si nenda pale. Ndugu yetu anauliza mbona Waislamu watakuwa na mito ya ulevi kule peponi? Sisi si Muhammad peke yake amesema kutakuwa na mito ya ulevi. Hata Yesu mwenyewe amesema yeye hiyo mito ya ulevi uzima milele atakunwa. 26:29 Mathayo, kama hujaiona ndio hiyo.
26 29 Mathayo.
Sikiliza basi.
Kitabu cha Mathayo
Sikiliza, Yesu mwenyewe anasema hiyo pombe ya peponi mimi nitakuwa wa kwanza kuinywa.
26 inasema hivi,
Ninyi sijui Biblia mlisoma
26 29 Mathayo.
26:29 Mathayo. Naam.
Andiko linasema la 29, kitabu ni cha Mathayo.
Naam.
Acha nifikie, nasema kwa maana hii ndio damu yangu.
Anza hapo juu.
Inasema na alipokwisha kukila,
26 29 Mathayo
labda tuchechi 26.
29, Yesu anasema kuwa sitakunywa mzao wa mzabibu kuanzia saa hii.
Inasema hivi,
Lakini
lakini nawaambia sitakunywa kabisa
nakwambia sitakunywa, sio sitakula.
Ingekuwa sitakula ingekuwa nzima nzima. Sitakunywa ina maana ni liquid. Sitakunywa kuanzia saa hii
Sitakunywa kabisa tangu sasa mzao huu wa mzabibu,
Ina maana mzabibu hutengenezwa kitu fulani liquid, ndio watu wanakunywa. Ndio Yesu anasema sitakunywa mzao wa mzabibu huu
hata siku ile
mpaka siku ile.
nitakapokunywa mpya pamoja nanyi
Mpaka siku ile hii sinywi ya hapa, lakini mpaka siku ile ndo nitainywa hiyo mpya pamoja nanyi.
katika ufalme wa Baba yangu.
Sasa hiyo Yesu atakayokunywa ambayo ni mpya katika ufalme wa mbinguni, ambao ni mzao wa mzabibu, lakini sio mzao wa mzabibu huu, ni mzao wa mzabibu ya huko katika ufalme wa mbinguni. Kwani mzao wa mzabibu, mzabibu unazaa nini mpaka itengeneze liquid? 9:20 Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo
Sikiliza, hiyo mzabibu inatengezwa nini? Inakamuliwa nini iwe liquid? Ndio watu wanakunywa, na wakishakunywa wanabaki sawa ama wanalewa ama inakuwaje? 9 Mwanzo 20.
9:20.
Naam.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Naam.
Andiko linasema la 20 katika kitabu ni cha Mwanzo.
Naam.
Wacha nifikie mwalimu wangu, andiko la 20 inasema hivi. 9:20 inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
akanywa divai,
Kumbe mzabibu unazaa zabibu, kisha zabibu zinatengenezwa divai. Endelea.
akanywa divai,
Sio akala, akanywa divai.
akalewa.
Kwa hiyo mzao wa mzabibu kumbe ni divai, na divai ukiinywa unalewa, ina maana ni pombe. Yesu anasema hatakunywa mzao wa mzabibu huo, yani pombe ya hapa, atakunywa pombe mpya, mzao wa mzabibu mpya pamoja nasi katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo pombe Yesu atainywa, lakini ile ya kule ndio na sisi tutakunywa hiyo, hii hapa hatunywi. Wewe kama hutaki kunywa, wewe kaa utakunywa hii mineral water, ukimaliza ukachomwe, shauri yako. Uislamu takbir.
Allahu akbar.
Kisha urudi wanasema peponi mnaenda na wanawake. Kwa nini muende na wanawake? Kwani wewe mkeo anaabudu alafu siku ya kiyama peponi haendi? Nyinyi Wakristo wake zenu hawataenda uzima wa milele. Wewe utaenda peke yako? Bibi yako utamwacha? Maanake sisi tutaingia peponi na wake zetu. Nyinyi Wakristo msema wanawake. Sasa tuambieni, wewe mkeo anaabudu ya nini na kumbe uzima wa milele hata hana tamaa ya kwenda? Si abaki nyumbani? Wapi? Nani kiumbe?
Mwanamke ni kiumbe, hata mwanaume ni kiumbe. Akiamini ataenda.
Kwa hivyo nyinyi mtaenda na wake zenu uzima wa milele.
Hiyo mzigo ni yake.
Wewe utaenda na mkeo uzima wa milele.
Kila mimi ninajifaitia kivyangu, yeye pia ajifaitia katika uzima milele.
Akifaulu ataenda ama haendi?
Afaulu, si ataenda ajifaitie.
Kwa hivyo wewe na yeye nyote mtae.
So si kama nyinyi,
Sasa si kama sisi ni kina nani?
si nyinyi mnaenda nyinyi wote, lakini sisi inategemea na vile umejifight.
Sisi tunaenda wote, nyinyi mnaenda nusu nusu. Nyinyi kwanza hamwendi peponi, nyinyi mnaenda mbinguni. Takbiri.
Allahu akbar.
Wakristo wanaenda mbinguni. 10:34 Mathayo, Yesu anasema janna kutakuwa na wanawake wengi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema peponi kila mwanamume atakuwa na wanawake 100. Wewe unaniangalia, niangalie vizuri. 100. Kila Muislamu janna wanawake 100, tena warembo. Wewe sema peponi kutakuwa na wanawake. Huu mambo gani sasa? Yesu, mpingeni Yesu leo. 10:34 Mathayo.
10:34 kitabu cha Mathayo inasema hivi: msidhani kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Nitoke Yesu anasema msidhani kwamba mimi nimekuja kuleta amani hapa duniani.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
La, mimi sikuja kuleta amani, bali endelea,
Kwa maana mlikuja kumfitini
mimi nimekuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, ndiyo, na adui za mtu.
mtu na babaye, binti na mamaye, na mkwe na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale walioko nyumbani mwake.
Maliza.
Ampendaye baba
Yesu anasema ampendaye baba au mama kuliko mimi.
au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Malizia sasa. Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Hapo rukia hapo chini Yesu anasema atakayeacha nyumba, watoto, mke kwa ajili yangu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
19:31.
19:31. Acha niipate mwalimu, 19 andiko lake la 31.
Yesu anasema kama utafuata imani sawasawa na ukapoteza shamba, mke, watoto, Yesu anasema utalipwa mara 100. Kwa hivyo kama ulipoteza mke utapewa wake 100 na kurithi uzima wa milele. Mnakataa, inasemaje?
19 inaishia 30.
Umeona bana? Kwa hivyo hivi ndivyo Waislamu. Takbiri, takbiri, takbiri.
Allahu akbar. Allahu akbar.
20 na ngapi? 29.
29.
Harakisha.
Aya 29 andiko lake la 31.
Wakristo kwenu Waislamu mambo yaishe. Mambo ya kuabudu abudu vitu havieleweki. Mara Yesu ni Mungu, kesho ni mwana wa Mungu, kesho kutwa hati oh Mungu ni watatu. Juzi tu kulikuwa na Kibaki rais, Raila waziri mkuu, na angalia vile walikuwa wanatukanana kwenye majukwaa. Leo Mungu wa wawili, wewe unafikiri kutakalika hapa?
Inasema hivi, na kila mtu aliacha nyumba
Naam. Kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu,
au ndugu au ndugu wa kiume au wa kike
mke ama hata ndugu wa kiume
au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu
au baba ama mama, ama ukapoteza watoto na mashamba kwa ajili ya dini ya Mungu ya Uislamu,
atapokea mara 100
kwanza Mungu anakuahidi utalipwa mara 100. Basi kama ni mke utalipwa mara 100, kama ni watoto, kama umepoteza mtoto mmoja.
na